Mme wangu, kuna jambo linanisumbua. Yaani nilikuwa nimepanga kabisa nikuambie. Ili swala ambalo linanisumbua sana mimi ni huyu mtoto wetu mdogo wa mwisho, huyu mdogo sana wa miezi 3. Sasa wewe unaenda kazini kwako na mimi kwenye biashara zangu. Sasa nikienda na huyu mtoto nakuwa nasumbuka sana, yaani nasumbuka kwa kweli, hata sifanyi vizuri. Sasa nilikuwa ninawaza kama itawezekana tungetafuta mfanyakazi, msichana wa kazi huyo anisaidie kumlea huyu mtoto, na huyo nani mkubwa mkubwa kidogo awe anampeleka shule na kwenda kumfuata.
Ah, sasa mbona sikuelewi? Ina maana kazi gani sasa? Kazi zote hizo atazifanya huyu msichana wa kazi mwenyewe ama inakuwa vipi?
Ah, sasa mme wangu wewe usichoelewa hapo tena nini? Mbona kawaida tu. Hizo kazi za kawaida sana, wala sio kwamba nyingi. Yaani ile asubuhi ile, wakati huyu mtoto wa darasa la kwanza anaenda shule, anampeleka shule, anamsindikiza, mimi sina kwa bado sijaondoka. Akirudi, mi ndo namwachia huyu mtoto mdogo. Kwa hiyo yeye anashinda na huyu mtoto mdogo. Ikifika saa yule wa darasa la kwanza kule anatoka, anamweka huyu mtoto mgongoni, anamfuata yule mtoto shuleni. Anakuja anaenda anamchukua, anakuja naye nyumbani. Maisha yanaendelea ili mimi niweze kufanya biashara zangu kule vizuri. Au sio mme wangu? Yaani bila msichana wa kazi hapa kwa kweli mme wangu, mambo yetu hata hayawezi yakaenda vizuri. Kwa sababu mimi mwenyewe itabidi sasa saa nyingine nibaki nyumbani, nimwangalie mtoto mara kala hiki mara kalala, na siwezi nikaenda naye unajua. Kwa hivyo sasa yani ndio maana nilikuwa nafikiria nani swala la mfanyakazi ni la muhimu. Basi unipe na wewe mawazo yako, labda unafikiriaje?
Ah, sawa tu. Mi mradi mwenyewe chochote utakachoamua, maadamu unaona ni sahihi na maisha yanaendelea, basi hamna shida, mi siwezi nikakupinga. Sana sana kama unahitaji msaada wangu wowote nikusaidie, labda ndo uniambie sasa nifanyeje.
Mimi ombi langu kwako mme wangu, naomba nisafiri, niende nyumbani kwa mama, niende kule nikamtafute msichana wa kazi. Kwa hivyo nikifika kule mi nitamwambia mama shida yangu, wanaweza wakanisaidia tukapata msichana wa kazi. Au unaonaje hili mme wangu?
Sawa, ni wazo zuri pia. Na unafikiri unataka kusafiri lini?
Mi naona niende tu kesho, nisipoteze muda mme wangu.
Sawa, basi nitakupatia nauli na zawadi ya kumpa mama. Jiandae tu.
Dawa afadhali, maana kazi za hapa zilikuwa zinanizidi kweli yani. Maana sifanyi hivi, sigeuki huku, kazi zote yani utafikiri kitu gani? Afadhali nikimpata msichana atanisaidia mambo mengi kweli, na nitamjali kama nini. Mungu anisaidie tu nimpate msichana mzuri.
Haya mme wangu, mi niko tayari saizi.
Aha, basi sawa, twende nikusindikize kituoni mke wangu.
Asante mme wangu.
Hebu kwanza, kuna kitu kama nimesahau hivi.
Kitu gani tena mme wangu?
Hiki hapa.
Asante mme wangu.
Mke wangu, ukifika msalimie sana mama. Mwambie namkumbuka, sijamsahau. Na umweleze kwamba nikipata likizo ile ya mwisho wa mwaka ule, tutakwenda kumsalimia familia nzima na watoto watakuwa wameshafunga shule. Sawa?
Sawa mpenzi, nitamweleza yote hayo. Najua atafurahi sana.
Haya mke wangu, natumaini umewahi vizuri kabisa. Gari bado haijaondoka, hii inasubiri bado. Na basi nakutakia safari njema mke wangu. Acha mi niwahi nyumbani ili niwahi watoto watakuwa wamesharudi kutoka shuleni. Sawa?
Sawa. Bye.
Okay, bye.
Mama, safari hii naona mmelima sana, inaelekea mtapata mavuno mengi kweli. Mwanangu, Mama Jamila amepata trekta, kwa hiyo ametukodisha wanakijiji wote. Kila anayetaka anatoa 30,000, anapewa trekta analima. Aha, kumbe safi sana. Mama, lakini na mimi ukivuna usinisahau mchele. Aha, Nitakusahau vipi mwanangu? Najua wajukuu zangu wanapenda kula wali. Ehe mama, kwanza umesema hivyo ndo umenikumbusha. Yaani mi safari yangu yote kuja huku ni jambo moja muhimu mama. Naomba unisaidie nipate msichana wa kazi. Mimi kazi zinanitinga sana mama. Hivi ninavyokuambia, nafanya kazi sana. Yaani asubuhi nimwandae mtoto, nimpeleke shule, nikitoka hapo ndo niende kwenye biashara zangu, na bado kuna yule mtoto mdogo. Kwa hiyo mambo yananizidi. Nilikuwa naomba unipatie msichana wa kazi kama tutaweza kumpata, ili anisaidie na maisha yetu yaende vizuri mama. Lakini mmeo anafahamu kama unatafuta msichana wa kazi? Anafahamu mama, tumeshauriana naye tukaona jambo hili ni la muhimu kwa sasa. Basi usijali mwanangu, kuna binti tu pale jirani, mtoto wa rafiki yangu, atawafaa sana. Kwanza ni mcha Mungu, mpole na pia ni mchapakazi kweli. Huyo naona atawafaa, ngoja nikamwambie mama yake. Nitafurahi sana mama nikimpata jamani. Wala usijali. Haya mwanangu, msichana wa kazi ndio huyo nimeshakukabidhi. Mambo mengine utanijulisha, sawa? Sawa mama, asante sana. Haya, kwa heri. Halafu anaonyesha ana nidhamu ya hali ya juu. Nashukuru sana mama. Kwa heri mwanangu, wasalimie wajukuu zangu na baba yao. Sawa mama, zimefika. Bye. Bye. Lucy mdogo wangu, jamani, mbona umekaa tu nyumbani huku peke yako? Jisikie huru, yaani hapa ni sawa na kule nyumbani kwenu, sawa mdogo wangu Lucy? Ukimaliza kazi zako uwe unaongea, unakaa sebuleni unaangalia TV au unatembea tembea hapa ndani. Sasa kilichonileta nilikuwa nimekuja kukwambia hivi, jiandae sasa hivi twende mjini mdogo wangu, twende nikakununulie nguo, nataka nikufanyie shopping, nikununulie nguo zingine nzuri, halafu nikupeleke saluni ukasuke rasta mdogo wangu, upendeze, uwe mdogo wangu kweli kweli. Sawa Lucy eh? Na kila wiki nitakuwa nakupeleka saluni upendeze mdogo wangu. Umesikia?
Asante sana dada. Haya, jiandae. Lucy mdogo wangu, hujambo? Si jambo dada, shikamoo. Marahaba, nimerudi mdogo wangu. Unaangalia TV? Safi sana. Mtoto yuko wapi? Amelala, nimempeleka sasa hivi chumbani. Aha, basi sawa. Basi ngoja na mimi nikapumzike kidogo, halafu nitakuja baadaye baadaye nije niandae chakula cha jioni. Sawa mdogo wangu? Sawa dada. Kwani dada, shemeji anafanya kazi wapi? Naona yeye kama huwa anachelewa sana kurudi. Aha, mume wangu anafanya kazi katika kampuni ya kutengeneza vinywaji na yeye ni afisa mauzo. Hii ni kawaida tu, unajua hapa mjini mara nyingi barabarani huwa kunakuwa na foleni sana ya magari. Kwa hiyo mara nyingine huwa anachelewa hivyo. Aha. Ndiyo. Haya, ngoja nikalale. Karibu.
Habari yako binti?
Salama. Shikamoo shemeji.
Marahaba. Dada yako amerudi?
Amerudi, yuko chumbani amepumzika.
Aha, na wewe umeshinda salama?
Ndiyo, mimi niko sawa tu shemeji.
Ni kweli, hata mimi nakuona unapendeza sana siku hizi. Hivi tangu ufike una mwezi wa ngapi sasa?
Miezi 3.
Aha, na mshahara wako unaupata vizuri, si ndio?
Ndiyo shemeji, asante sana.
Usijali, mshahara ninaweza nikakuongezea wakati wowote kuanzia sasa hivi kama ukitaka.
Nikitaka unamaanisha nini shemeji?
Aha, utanielewa tu siku moja. Acha nikapumzike.
Sawa. Kumbe mimi ni mzuri tena kuliko hata dada. Mbona hata shemeji ananiambiaga kila siku.
Yaani nikijiangalia kwenye kioo naona kweli nimeumbika. Dada anaringa tu anajidai, lakini kumbe nimemzidi uzuri. Lo, ha. Afadhali namshukuru hata Mungu. Mi saizi hata sinibabaishe bwana. Kwanza shemeji amesema atakuwa ananitetea. Ah, aende zake bwana.
Lucy!
Abe dada.
Hebu njoo Lucy jamani.
Haya, nakuja, navaa nguo. Limeshaanza dada naye, mi sipendi. Ah. Mi siendi bwana. Ah.
Lucy!
Abe dada.
Mbona huji Lucy lakini?
Nakuja. Lucy, kwani una nini mdogo wangu siku hizi? Mbona umebadilika sana kiasi hiki mdogo wangu? Jamani, au kukupenda kwangu imekuwa ni shida? Yaani nakuita muda wote saa nzima yani. Kwa kweli hata kama ni kuvaa gani huko Lucy lakini. Yaani unajua umekuwa na dharau, umekuwa na kiburi ya automatic. Sijajua nini sababu. Yaani sasa hivi kazi nyingi ninazifanya mimi mwenyewe. Ona, nikikwambia fanya kazi fulani unasema umechoka. Ni nini tatizo? Kwa nini usinieleze mimi dada yako kama kuna shida? Hakuna shida yoyote dada, kwani vipi?
Naona umebadilika, sio vile tulivyokuwa tukiishi miezi miwili iliyopita nyuma.
Kwani nimekuaje dada? Mbona umekazana tu kusema nimebadilika? Ah. Basi mdogo wangu, tuyaache hayo. Osha hivyo vyombo, halafu mimi nitakuwa naandaa chai. Ah, dada bwana umeshaanza. Yaani mimi hapa kweli naona nimeshachoka. Nimedeki nyumba nzima nilivyoamka. Mimi yani kwanza nimeamka hapa mimi leo naona mikono yote inaniuma. Mimi naenda kupumzika kwanza, nitaosha baadaye. Si nimesema umebadilika sana, hukuwa hivi Lucy. Sawa, nenda kapumzike, mimi nitaosha mwenyewe vyombo, nitaandaa chai. Haina shida. Sawa. Jamani, sijapata kuona. Hata siamini macho yangu. Huyu binti mbona amekuwa hivi? Hapana, ni lazima nichunguze nijue nini tatizo. Ni lazima nifanye upelelezi wangu, hata sikubali. Nitajua tu nini chanzo. Haiwezekani. Huyu binti alikuwa na heshima nzuri kweli, mpaka nikampenda. Hapana, nitachunguza.